Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, alafu ni bayana ama ni wazi ya mambo yasiyoonekana. Unapokuwa na imani ya kitu unachokitarajia na ukakibainisha kwamba kipo hata kama huoni, hiyo ndiyo inaitwa imani katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Na katika hilo unakuwa hauna mashaka wala hofu wala wasiwasi. Kwa mfano, napotembea juu ya hii ardhi, yani hata sina wazo kwamba naweza katitia, yani na imani kwamba hapa ni pagumu, siwezi kutitia. Nina imani kwamba wewe kitu ulichokikalia, nadhani una imani kwamba kiwezi kuvunjika, si ndivyo? Tumefikiria hivyo tangu asubuhi kama huenda kitavunjika. Kwa imani hiyo hiyo ambayo ukitembea juu ya ardhi unaamini kwamba ardhi haitatitia. Kwa imani hiyo hiyo ambayo unaamini kwamba ukikalia kwenye kiti hakitakuangusha. Na wengine mna imani kwamba ulipolala usingizi jana uliamini kwamba utaamka kesho yake. Kweli sio kweli? Au kuna mtu alikuwa na mashaka kwamba huenda nitakufa kwenye usingizi? Uliamini utaamka ukiwa mzima. Ndio maana uliandaa nguo, ukapiga pasi zingine, ukaandaa Biblia, ukajiandaa kwamba kesho nitawahi ibada ya kwanza. Maana uliamini nalala lakini kesho nitaamka. Imani hiyo hiyo ulionayo unapasa uihamishie kwenye neno la Mungu lililo hai. Chapia Yesu makofi kama unaelewa sasa. Sema amina, amina, amina. Cha ajabu watu wana imani katika mambo kadha wa kadha, lakini wanafika mahala wanatilia mashaka neno la Mungu. Unapotilia mashaka unakosea. Mungu hana furaha na wewe. Kama ni kazi ambayo Mungu anafurahia kuona tunaifanya ni kumwamini yeye au kuliamini neno lake. Neno hilo unapasa uliamini, uweke imani yako kwa Mungu kwa 100% pasipokuwa na mashaka. Hapo ndipo tunasema mtu huyu anaishi kwa imani. Haishi kwa kuangalia mazingira ndivyo, ila anaangalia neno la Mungu linasemaje. Halo, tunaelewana sawa sawa na Mungu? Wewe unanifuatilia, tunaelewana? Mtu wa Mungu anaishi kwa imani, haishi kulingana na mazingira, haishi kulingana anavyotaka yeye, anaangalia, anaishi kulingana na vile Mungu amesema. Ukianza kuangalia mazingira, hauishi kwa imani, unaishi kwa kuangalia mazingira. Hivyo imani yako haipo tena. Mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani. Mwenye imani haangalii mazingira. Hata kama mazingira sio rafiki, anaangalia neno la Mungu linasemaje. Anaachana na mazingira, anabaki kulishikilia neno la Mungu kama linavyosema, hata kama mazingira hayafanani na kile Mungu amesema. Sema amina, amina, amina. Ili uwe salama, ishi neno la Kristo. Mwamini Mungu katika neno lake, wewe ndiyo salama yako. Nasema wewe ndiyo salama yako. Achana na mashauri giza wanaokushauri mashauri potofu. Mshauri wako mkuu ni Yesu Kristo, mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu kupitia neno lake, kwa jina la Yesu aliye hai.
Yule Yesu mtenda miujiza anatenda maajabu katika kanisa la EAGT Mlima wa Faraja chini ya Askofu Aidan Mabuga. Usipange kukosa katika ibada zetu za uponyaji na kufunguliwa kila Jumapili saa 9:30 jioni hapa hapa EAGT Mlima wa Faraja, ilipo Nyerere Road, Mchicha, Tazara, jijini Dar es Salaam. Karibu waabudu nasi Jumapili hii. Ibada ya kwanza ni saa 12:30 asubuhi. Ibada ya pili ni saa 4 kamili asubuhi. Na kwa maelekezo zaidi jinsi ya kufika, tupigie simu nambari 0755 65 67 49. Nasema hivi, wengi wamepokea miujiza yao na sasa ni zamu yako. Watu wote mnakaribishwa.
Namuona Yesu hapa,